CCM ikifanya vibaya huwa inatengeneza upinzani, ndio kina Chadema wanainuka juu, wapinzani wa kweli. Achana na kipindi kile wako na mzee Mbowe, naye kidogo ni mtu naye isijikite huko, lakini mpinzani wa kweli wa Chama cha Mapinduzi kinapoanza kupuuza watu ni wananchi wenyewe. Ndio maana hata sasa hivi Chadema hawafanyi siasa, kiongozi wao yuko jela, lakini mama, unaweza ukawauliza wasaidizi wako wengi tu katika vyombo vyetu, waulize eti hali yako kwa wananchi ikoje? Mimi nitakwambia ukweli, kwa wale nazungumza nao hawakukubali na wanahisi unawakosea sana. Sasa makosa unafanya wewe, hasara inabeba CCM na wahanga ni Tanzania nzima. Nikusihi usirudie tena kuwatisha Watanzania kwa dhamana waliokupa. Unaweza ukafokea wezi, unaweza ukafokea mafisadi, unaweza ukafokea wala rushwa, kitu ambacho hufanyi Mama Samia, hufanyi. Na watu wanajiuliza dhamira yako ni nini? Tunarudi pale pale, dhamira. Kamsikia tena Nchimbi anasema Mama Samia umefanya maendeleo makubwa kiasi kwamba jumuiya ya kimataifa inakupongeza na kukupa tuzo. Hivi Balozi Nchimbi, mimi zamani nilikuwa balozi kabla ya kujiuzulu. Kwa mimi na wewe tumekuwa colleagues kwenye utumishi wa nje. Mimi na wewe tunaweza kuwa tunafahamu tukiamua kukubaliana kwamba tufahamu katika misingi. Hivi sifa ya kwanza rais akifanya kazi vizuri inatoka ndani ya nchi au nje ya nchi? Kwani unataka kumdanganya na kumuonyesha unamburunganya Mama Samia? Lakini kule ni kumburunganya Mama Samia kwamba unafanya vizuri, umesifiwa, umepewa tuzo kutoka nje. Umemwambia Mama Samia anatizamwa vipi kwa watu? Na mimi nikwambie, watu hawatapiga kura mwaka huu kwa sababu wameona hadaa kubwa. Mimi